Yeah. Hii ni kama homemade farming kwamba hapa tulipo kama unavyoona kuna cement tupu na tunataka kufanya kilimo. So tunachokifanya tunachukua udongo sehemu ambayo kuna udongo kama huko nje, then tunaweka katika viroba au katika mandoo kule au sehemu yote ambayo unahisi kabisa ukiweka udongo unaweza ukafanyaje, ukiweka na mche unaweza ukachukua. So this is what we are doing. Kama kwa hapo unavyoona naweka udongo humu, baadaye nitatia mbolea na mix hapa, after some time niweke mche then mambo yaendelee, sababu tunahitaji kufanya kilimo, lakini mazingira ndo kama unaona cement all over the place, so tunahitaji kufanya kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo ni kama kind of urban farming vile vile. Ya. Kwa hiyo ndo hivyo mwanangu, ilizi walilizi. Ya.
Tofauti ya wanaojua na wasiojua ni kuendeleza ujuzi. Unaendelezaje ujuzi? Maisha ni kutokuwa na aibu juu ya ujuzi wako. Ukiwa na aibu katika ujuzi wako, basi huwezi kusurvive katika kipaji chako. Sio, inaeleweka jamani? Hiki ni kilimo, tunaweza tukaita kilimo cha kisasa. Wanaoshughulika na masuala ya kilimo wanakuwa wananielewa vizuri nikisema kilimo cha kisasa. Hii ni miche ya nyanya kama unavyoiona, ina siku kadhaa, kama sio siku ngapi?
8 hivi,
Siku 8.
nyingine siku moja,
Kuna mingine na siku moja. Humu kuna miche ya Chinese na ndio kwanza na siku 2. Yeah. Nitakuja tena baada ya siku 4 nitaonyesha kinachotokea. Ukiwa na ujuzi wako usione aibu kuendeleza ujuzi wako. Hivyo tu. Hapa kama unavyoona tunachanganya udongo wetu ili kuendeleza kupanda miche yetu mingine, na nitaonyesha mwanzo mpaka mwisho wa hatua ambazo tunazichukua. Karibu sana.